Watu wa Tarbaj, hamjambo? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Asanti sana. Mimi vile mmesikia kwa majina, naitwa Japheth Nyakundi. Nimekuja hapa Tarbaj siku ya leo kwa mwaliko wa ndugu yangu huyu Mheshimiwa Hussein Bare na dada yetu Fatuma Jehow, si ndio? Nyinyi ndo mlizaa huyu kijana anaitwa Hussein Bare. Nyinyi ndo mmelea huyu Hussein Bare. Huyu anatusaidia kule bunge, huyu anasaidia rais kule bunge. Ndio kwa maana tumekuja hapa kwa sababu wa mwaliko wake. Huyu Mheshimiwa Hussein Bare ni mtu ambaye anapenda watu wa Tarbaj sana, na ndio kwa maana tumekuja siku ya leo. Yeye wakiwa na mama wetu yule Fatuma Jehow, mnaita yeye FJ Cruiser, si ndio? Ule mama ametosha, atoshi? Huyo mama ametosha, atoshi? Huyu mama kule bungeni anasumbua sisi sana na anasumbua rais sana. Kila wakati anaambia rais ya kwamba pesa yote ya maji ya Kenya anataka ikuje huku Wajir. Ule mama yule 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 anasumbua rais sana, anasema pesa yote ya barabara ikuje, barabara ya Tarbaj, Kutulo, wapi, ikuje hapa Wajir yote. Huyu mama huyu anasema pesa yote ya kina mama tulete hapa. Huyu mama si akae hapa nyumbani aje kusumbua watu Nairobi? Si arudi hapa nyumbani? Si arudi nyumbani? Akae Nairobi, aendelee kutusumbua, asumbue rais, asumbue naibu wa rais, kila kitu alete hapa. Kwa hivyo nyinyi ndo mnatuma yeye asumbue watu? Nyinyi ndo mnatuma yeye asumbue watu? Nyinyi ndo mnatuma yeye? Kwa hivyo tuko na shida, eh? Aendelee kutusumbua kabisa. Lakini nyinyi muko na viongozi wazuri sana, na sisi tunataka hawa viongozi wakiongozwa na Mheshimiwa Hussein Bare na yule mama wetu Fatuma Jehow, mupatie hao term ya pili. Si wanatosha? Mtapatia hao term ya pili? Nionyeshe wale watapatia hao term ya pili namna hii, term ya pili, term ya pili, term ya pili. Ya pili, sisi tumekuja hapa kuwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu tulipokuwa tunatafuta kura, sisi tuliambia akina mama, vijana ya kwamba tutakuja tuwasaidie, tuwatoe bottom, tuwapeleke wapi? Tuwatoe bottom, tuwapeleke up. Na ndio kwa maana tumekuja leo tusaidie akina mama na vijana. Na hii pesa tumekuja nayo ni pesa yetu, kwa sababu tunajua ya kwamba ukisaidia mama umesaidia jamii. Hiyo ndiyo sababu tumekuja hapa. Ya pili, kuna wale ambao wako na kisirani na sisi, kwa sababu Mheshimiwa William Ruto amesema Kenya hii lazima tuwe na usawa. Kenya hii Huyu mkabila amekuja akasema nyinyi ni watu terrorists, nyinyi ni Al-Shabaab. Tunataka tumwambie ya kwamba jamii ya Kiislamu wa Kenya ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wawache kuwatusi, awache kuwatusi. Yeye anawatusi, anawadhulumu, anaona nyinyi si Wakenya. Tunataka tumwambie ya kwamba nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Sijui nyinyi mmemfanyia nini. Yeye anawadharau, anawashutumu, anawachukia. Nyinyi sijui mlimfanyia nini. Ni kwa sababu nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mwambie leo akae akijua ya kwamba ile maendeleo wengine wanapata, William Ruto amesema pia nyinyi lazima mpate. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Huyo mtu sinamwambia akwende kabisa, si huyo jamaa akwende. Na akikuja hapa, nyinyi nataka mumkumbushe, mumwambie ya kwamba awache kuwatusi, awache kuwadharau, awache kuwadhulumu, awache kuwadhululisha, kwa sababu akubali pia nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mimi sijui nyinyi mlimfanyia nini, labda nyinyi mnajua, lakini tunamwambia aruhusu Kenya mzima ipate maendeleo kama vile anapata kule kwao. Ama nimeongea vibaya? Hiyo si ni sawa? Hiyo ni sawa? Na wacha niwaeleze, hii maendeleo William Ruto amefanya Kenya hii, hakuna mtu amefanya maendeleo kama William Ruto. Kama ni barabara zile zilikuwa zimekwama, zote zinaendelea. Kama ni maneno ya soko, yeye amejenga zaidi ya soko 400 Kenya mzima. Kama ni walimu, ameandika zaidi ya walimu 76,000, na ikifika Januari anaandika walimu wengine 24,000. Hiyo ni walimu 30% ya Kenya mzima. Huyu William Ruto, yeye kazi yake inaonekana. Yeye anasema ya kwamba anachochea vijana. Huyu William Ruto amesaidia, ameandika vijana katika affordable housing 400,000. Huyu William Ruto ameandika walimu. Huyu William Ruto saa hii vijana wanaenda Saudi Arabia, vijana wanaenda Qatar, vijana wanaenda AU countries, kwa sababu ameandika vijana wameenda huko zaidi ya 400,000. Watusaidie, walete pesa hapa Kenya ili tuweze kujidumu kimaisha. Kwa hivyo tusaidiane na William Ruto, tusukume maisha na William Ruto. William Ruto mnasema harambee, harambee! William Ruto, William Ruto, Profesa Kindiki, Profesa Kindiki, Fatuma Jehow, Fatuma Jehow, Hussein Bare, Hussein Bare. Na mimi je? Na mimi je? Na mimi je? Haki ya Mungu nawapenda mwa.